Mwenzangu Waziri Kipchumba Murkomen akuje atuongeleshe.
Asante, asante sana, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, viongozi wenzangu wakiongozwa na Waziri Dera mwenye ametuleta hapa leo na patron ya Kaptagat Integrated Scheme, ndugu yetu Dr. Chris Kiptoo pamoja na PSS wenzako, Mheshimiwa Governor Sang na Governor Wesley na Governor Sang, Mheshimiwa Senators na members of National Assembly, ikiwa pamoja na ndugu yetu Songo, wananchi wa Keiyo South na Elgeyo Marakwet County, amjambo. Chamgei, Bwana asifiwe. Omune ongekatkei namna hii. Asante sana. Atoche Profesa Kindiki, mnaambia nini Dr. Chris Kiptoo? Tunamwambia yeye pongezi. Umesikia DP wanasema nitembee na wewe. Mimi niko tayari kutembea na wewe. Kwanza kabisa nataka nikuwe mfupi wa maneno kwa sababu naibu wa rais ako na mpango mkutano mwingine, na pia mambo yote tunatarajia ni kutoka naibu wa rais. Number one, nataka kupongeza Dr. Chris Kiptoo for determination, hard work, resilience, commitment, passion kuhakikisha kwamba Kaptagat Forest is restored under the agenda of environment inaweza kuenda mbele katika taifa letu. Ndugu yetu Chris Kiptoo, tumekuwa na wewe mara mingi kwa haya maneno kabla hata hatujakuja serikali, baada ya kuja serikali tumekuwa na wewe, na tangu kuwe PS umesukuma agenda hii vizuri sana. Even sometimes when you get resistance, you have been very resilient. And I want to say congratulations for being resilient. Kidogo tutakulimalima kidogo kwa siasa kidogo hapa na pale, usijali. Unajua raia wakiambia wananchi, wakiambia politicians hatutaki hapa, hatutaki pale, hawa ndio wanataka makofi. Lakini kwa sababu umekaa ngumu, kaa ngumu namna hiyo mpaka the forest iweze ikakuwa recovered. Ya pili, ningependa kushukuru sana waheshimiwa wa Elgeyo Marakwet County, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa MP wetu hapa Songo, Mheshimiwa Ng'elechei, Mheshimiwa Kisang, Mheshimiwa Adams Kangogo na Timo kwa kukaa kama timu moja kusupport hii program ya environmental protection. Hawa wote, and I want to say, Your Excellency, as a cabinet secretary from this county and a former senator and a person who is in charge of security, there is no county whose leaders work as a team like Elgeyo Marakwet County. And I want to say congratulations kwa viongozi hawa, wanafanya kazi pamoja. Kila mmoja wao wako anashindana na candidates hapa na pale, lakini in terms of them as a team, I feel very privileged as a cabinet secretary kwamba viongozi wanafanya pamoja na hawana goons na watembei na goons au hata na competitors yao wanatembea pamoja. This is a county that has the best example of leaders working together. Number three, Your Excellency, nataka kusema nimejifunza kitu kutoka Dr. Chris Kiptoo. Tulikaa na yeye chini wakati nilikuwa naanzisha Cherangani Restoration Program, nilikaa na yeye na I have told him that he must mentor that Cherish program mpaka pia by the next 10 years ikuwe imeaccomplish yenye Kaptagat imefanya mpaka imetoka huko nje. So Chris, usikae hapa useme oh, unafika Iten urudi nyuma hapa. Hii ni kazi unafanya mpaka Pokot because you have been doing this job for before. You don't feel like ati Murkomen sasa anzie Kapchemutu asonge huko. Hapana, hii ni kazi lazima tufanye na wewe mpaka tumalize, mpaka huko West Pokot, mpaka huko Chepareria, kwa sababu restoration of the environment is not a favor we are doing to the environment. It's a favor we are doing to ourselves as the people of Kenya and the people of Earth, because this environment can be very dangerous. Ya tatu, Your Excellency, nataka niseme ukiona escarpment yetu hii ya hapa imeua watu wengi sana, kutoka Kocholwo mpaka huko Chesegon mpaka huko Chesongo, Chesegon, Tamkal mpaka huko West Pokot, tumeumia sana kwa sababu ya this escarpment. Mimi nataka niseme hapa leo, number one, Tunataka kuomba wananchi kwa escarpment tuwache ukulima ile ya kulima mtama na mahindi na mambo ya ukulima ambayo yanaweza kuleta madhara na kuua watu. I want to request them that they do so. Number two, nataka kuambia chiefs wetu wote ya kwamba mko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba kwa mvua ambayo inakuja yenye inakisiwa kwa mwezi wa 10 kwamba kutakuwa na El Nino, tuwaondoe watu wetu wote kutoka this escarpment, tuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja atapoteza maisha yake kwa sababu ya mvua na maji. We must work together. Na nataka niwaombe watu wetu kutoka hapa, it is better to be safe kuliko watu wakuja wakuletee chakula, sijui blanketi, ati mazishi. Tungependa kusema kwamba wakati tutatangaza kwamba ndio hiyo mvua imekuja na tuambiwe usonge, afadhali kusonga kidogo kuliko kulia baadaye kwamba maisha imepotezwa kwa sababu ya escarpment challenges yenye iko sehemu hii. Ya tatu, ya nne, Your Excellency, nataka niseme ya kwamba mambo ya in terms of programs ya hapa, nakubaliana na yale governor alisema ya kwamba tusaidie hao watu wa Tingwa, Kibonge, Chesubet, mambo ya hapa, neighborhood ya hapa, hii sehemu yote pamoja na Kiptulos na sehemu zingine ambayo ilikuwa disgazetted, watu wanaishi lakini hawajapewa titles yao. We unajua, Your Excellency, kwamba agenda ilipresentiwa 2023 kwa cabinet, imefika step zingine, imefika bunge, ingine karibu ifike bunge. Tunataka wewe, Your Excellency, utusaidie kama chairman ya cabinet committee yenye ina unlock problems yenye iko katika serikali, utusaidie we unlock that issue, ndio hao wananchi wapate title deeds zao wasonge mbele kama wananchi. Ya mwisho nataka kusema hii restoration program, one of the biggest beneficiaries ni Uasin Gishu County. Nakubaliana na rafiki yangu Mheshimiwa Mandago kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunafanya pamoja. In fact, Mandago, usitafute another program kwa Uasin Gishu. Wewe ndio wa kwanza kuja Embobut na mimi. Kila mwaka ndakuja kukatia ndemu yako yenye utakuwa unapanda, because the greatest beneficiary ya maji kwa Kaptagat na Cherangani ni Uasin Gishu. So mimi na wewe ndio tunakunywa maji ya Elgeyo Marakwet kwa hapa Eldoret, kama mimi pia mkaaji wa hapo Eldoret, lazima tusaidiane pamoja na Uasin Gishu na tuhakikishe kwamba tumeprotect hiyo sehemu. Ya mwisho, Your Excellency, I want to say this. Wewe tangu kuwe naibu wa rais, nchi imepumzika, nchi imepata pollution yenye ilikuwa nchi. Tulikuwa watu tunasomewa, tukiuliza maendeleo, wananchi wanaambiwa nyinyi hamna shares, hamjai, hamna shares, shares yenu ni kidogo, na tulikuwa tunafanyiwa na mkono hivi kidogo. Lakini tangu wewe ukuwe naibu wa rais, umestabilize agenda ya rais, na sasa kuna usawa kwa Kenya mzima, kuna development kwa kila mahali ya Kenya, kwa sababu wewe kwanza ulijifunza kwa Sunday school kwamba watu wote ni wa maana, na ulikuwa mwalimu ya Sunday school. Wewe ni kijana ya Reverend Daniel Kindiki kama mimi kijana ya Reverend Johanna. Wewe ulijifunza mapema kwamba usawa ya nchi ni sawa. Ule ndugu yetu mwingine aliyekuwa kwa hii ofisi alikuwa ametatiza wa Kenya na hii language ya shares, lakini wewe umekuja na language ya usawa ya kukaa pamoja. Ndio unaona rais anajenga mabarabara ya Isiolo Modogashe, rais anaenda Nyanza anafanya maendeleo, rais anaenda Murang'a anafanya maendeleo, akikuja hapa Rift Valley anafanya maendeleo, kwa sababu Kenya ni sawa. Na hii language ya wasaliti, sijui wa nyumba ingine, sijui wa upande gani, sasa imetoka kwa dictionary ya serikali tangu wewe uingie serikali. I wish tungeanza na wewe namna hii, Your Excellency, nchi ingekuwa imesonga mbele sana, kwa sababu tulihitaji kiongozi ambaye ni thabiti. Ya pili, Your Excellency, umeona kwamba huyo mwenye alikaa kwa kiti yako amechafua sana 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 hewa ya nchi. Ukisikia mambo yenye anasema unashindwa kama amewahi kukaa kwa kiti ya maana kama wewe. Your Excellency, haiwezekani kiongozi akisimama kila wakati anaongea, anaita wengine wasaliti, anaingia wengine anasema nyinyi wa upande ule kwa upande huu. It's a great shame. And I want to say here, Mr. Rigathi Gachagua, ambaye yeye ni father of violence kwa Kenya, And he is the blackmailer in chief. I want to tell him that your days of blackmailing Kenya, preaching violence, preaching hatred, calling people betrayers has come to an end. And I have told you from the last one month, I am on your case every day, every day until the people of Kenya cross 2027 safely. Nimesikia yeye alikuwa anaongea pale. Kwanza amejuzi ametafuta leaflets akaenda kuangusha kwa Ol Kalou. Ya pili akaenda kutafuta vijana kuleta violence kwa Ol Kalou. Alipoona tumetuma polisi wameenda huko, na nimeona jana ameita press conference akaanza kusema oh, sijui ati mambo ya ati anasema mambo ya Ol Kalou sasa amerudi nyuma kidogo. I want to tell him it is not tafadhali. We are not begging you, Gachagua.